Nimeona Mheshimiwa Rais akidanganya watu waziwazi, akiwatoa katika maisha yenye iko avodable, amewaleta katika maisha yengine ya klasi ya juu.
Watu wametoka kwa slum wameingia estate, hawajaingia. Today we are giving you keys, not just to open a door, not just to open a house, but to open a home, to welcoming you into dignity, into a different life. Mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakuja kupatiana nyumba zingine 5,000, mara tano ya nyinyi mlio hapa leo. Tutarudi tena baadaye mwaka mpya tupatiane nyumba zingine 5,000.
Ametoa watu kwa slums, amewapatia nyumba zingine, wanasema ni avodable lakini ni expensive sana.
We have the issue of services and the service costs. I always tell people the reason why the poor tend to be on the ground is because the ground provides the services and the amenities. I'll highlight several. I'll highlight water, for example. You can imagine carrying water to a 15-story building or every day in your jerrycan, 20-liter jerrycan. Let's look at lifts. The guy is on the ground, doesn't need a lift. The guy on the 12th floor, 18th floor, must have a lift that must function all the time. We are talking about, this has been even highlighted by Mheshimiwa here, that there is Wi-Fi, there is gas, there is electricity, there is water, there are lifts and so on. The higher you go, the more the services. What we are not being told is what are the actual costs of these services and who's paying for them. I know government wants to again highlight that when you are paying your 3,900 or whatever it is they're paying in Mukuru, it covers services. The services it actually covers is lifts. It doesn't pay for your water. It doesn't pay for your electricity. It doesn't. It doesn't pay for Wi-Fi. Mheshimiwa told us here, of course, that it doesn't even pay for gas. So basically what you're saying is that your actual cost of living in Mukuru should be carefully calculated. The truth of the matter is that it is between 7,000 to 10,000 per month. You have to pay separately for electricity. You must pay separately for water that you use. That's not being paid for there. You must pay separately for gas. You must pay separately for Wi-Fi. We can even give them free with TV. It doesn't matter. But somebody will have to pay for it. So the issue that we have here is that the cost of living in these settlements are actually significantly higher than is being portrayed, even with the mortgage. Of course, we have issues about people living in slums and informal settlements being subjected to mortgages that run beyond 30 years. Even those of us in stable employment have issues with mortgages just running into 20 years.
Mtu mwenye anaishi kwa slums, mtu akiishi kwa slums, stima halipi, ama akilipa stima is very cheaper. Lakini mahali Ruto amewapeleka, maji pale utalipia, stima utalipia pale. Stima sasa si ya bure ile unapata ya 200. Stima ya pale utalipa token. Ukipata sasa token ukiitumia, kama umezoea maisha ya, umeanza kuzoea maisha ya juu, unapata stima unaweza tumia 1,500 kwa mwezi, stima peke yake. Hujaweka mambo ya chakula, unga imepata saa hii. Hujaweka mambo ya school fees. Unaona kitu kama hiyo. Sasa Ruto ameweka watu kwa maisha ngumu sana. Kuna watu watashikwa na ulcers hapa kwa hizo nyumba zenye amewapeleka. Mtu ametoka slums akiwa na afya mzuri, lakini maisha imekuwa ngumu sababu kazi yenye anapata ni ile tunaita hand to mouth. Kama ni pesa mingi atarudi nayo kwa nyumba ni 200. Haiwezi fika 500. Huyo mtu ako na watoto watatu. Huyo mtu inafaa watoto waende wanunuliwe vitabu. Sasa Ruto ameweka watu kwa maisha ngumu sana. Jambo lingine la pili, nimeona ile nyumba zenye alizindua kujenga, sijui ni ghorofa 80. Hizo ghorofa zinaenda floor kama 11 kwenda juu. Unapata watu wenye wanaingia kwa hizo nyumba wako na watoto. Na unajua maisha watu wanaishi maisha ya chini, unapata ni bahati sana kupata mtu amezaa watoto wawili, mtu anazaa watoto watano kwenda mbele. Ghorofa moja iko na floor kama 11. Hiyo floor 11 iko na marooms. Unapata sasa kwa hizo nyumba watoto ni wengi. Shule imejengwa ni kashule kadogo. Uwanja ya kucheza watoto mpaka wapate mahali pa kucheza, uwanja ni kidogo.
Na unapata sasa Zakayo amedanganya watu, nimewajengea shule. Tuko na mipango sasa ya kuhakikisha walimu wamepatikana. Shule gani? Utapata watu wengine watachukua watoto wao wakaanza kutafuta sasa shule ya nje. Hapo shule inafaa ulipie transport ya watoto kupeleka kwa shule. Itabidi sasa uhakikishe mtoto sasa unajua amehama hiyo area, aishi area nyingine mgeni utamuendea. Sasa kama ni mtu wa kuokota hata plastic aende apime kwa kilo, apige hesabu masaa ikifika nataka niendee mtoto wangu. Unaona maisha? Kuna watu kwa hizo nyumba zenye Ruto amepeleka watu, watu watapata na ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa ulcers. Kuna watu wanapata wagonjwa kwa hizi manyumba zenye wamepelekwa kwa sababu maisha itakuwa ngumu. Kwa slums school fees inakuwa pesa kidogo. Hata unaweza kulilia mwalimu, mwalimu anakuelewa. Maisha wamepelekwa saa hii, maisha ya juu. Lazima utalipa school fees ya juu. Zakayo hajaeleza kwamba watatoa soma free. Amewadanganya tu akiwaambia sasa mimi nitawasaidia, ni shule nimewajengea, oh mtakuwa mnajilipia hapo. Sasa mtoto mgeni, for example, mtoto ameishi kwa slums, hajaipanda lift. Ameenda kuishi 11th floor. Lift atapanda aje? Lazima atakuwa na mtu wa kumuongoza. Na wewe unafaa uamke asubuhi kwenda kutafutia watoto chakula. Utashinda na yeye umuonyeshe lift unapanda hivyo unafinya hapa. Watoto wataharibu zile lift na siku moja. Hizo lift zitaharibika, maintenance itakuwa juu, wataanza kupigwa mafine sababu wanaharibu lift. So wazazi wamewekwa mahali pengine pagumu sana. Na mimi nikiangalia hii maisha yenye Zakayo amechukua amepeleka watu kwa hiyo maisha, in the name of acha nidanganye watu, raia wa Kenya waone mimi nawasaidia. Sasa wakiniongeza tamu nyingine ya pili nipige miaka 10, nitakuwa kila mtu ako na nyumba yake. Nyumba gani? Wamesema bed sita utakuwa unalipa kama 3,900. Ongeza garbage collecting, ongeza mambo ya maji, ongeza mambo ya gas. Huwezi enda na stove kwa ile nyumba mzuri, utaweka moshi kwa nyumba mzuri za serikali. Sasa paka uangalie utafute gas. Gas utakuwa una refill after 3 weeks, au inategemea vile unaitumia. Ukiwa na watoto wengi unaitumia after 3 weeks. Nani ataweza hiyo maisha? Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto amenyanyasa watu na hiyo uongo duni, kuambia watu nitakusaidia, nitafanya hii, nitatenga, nitafanya hivi. Sasa tuseme for example, ni watu wangapi wametolewa slums na wangapi wamebaki hapo? Wale watu wenye wamebaki kwa slums pale, sababu wamechukua watu kama ipite 2,000, watu wachache kabisa, na hiyo slums imebeba watu kama 5,000. Watu wengine unawapeleka wapi? Wangoja after, umewambia wangoja after 6 months utawatoa pale. Sasa wakiona shida zenye hao wengine wanapata kwa hiyo nyumba zenye wameingia huko, wameanza kupata magonjwa, kuna mtu atataka kuingia kwa hizo vitu za ukora hizo? Hakuna. So Mheshimiwa Ruto upande wangu mimi naona, from the point of my view, naona watu wanaenda kupata shida mingi sana. Maisha inaenda kuwa ngumu. Watashindwa kulipia watoto school fees, watashindwa kununulia watoto chakula, sababu huku kwengine labda maisha ilikuwa rahisi. Unapata anaishi kwa nyumba ya pesa kidogo, mwisho wa mwezi analipa kama 1,000, wengine walipi rent. Unapata sasa akitoka hapo pesa yenye ameokota okota hii nje akifanya hustle zake, anaweza nunua unga, anaweza nunua sukari. Utaenda kuishi kwa nyumba kama hii yenye amepelekwa bila TV, itabidi ajiingie kwa mahesabu ya kununua TV. Labda wengine hawakuwa na TV, walikuwa wanatumia redio peke yake. So hapo Mheshimiwa Ruto amedanganya watu. Na sisi upande wetu tunaichukulia hivi ya kwamba familia zetu zinaweza jikuta kwa hali kama hiyo ya kutumiwa vibaya, kwa sababu pesa yenye itakusanyiwa hapo yote itaenda kwa mfuko ya mtu mmoja.